Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi amezipongeza taasisi zinazoandaa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani nchini kwa kuwa zinaendelea kuwajenga vijana katika misingi bora ya kidini, maadili mema na hatimaye kuwa viongozi bora na raia wema katika jamii. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Qur'an, ustawi wa jamii. Kauli mbiu hii inabainisha ukweli kuwa ustawi wa jamii umo ndani ya kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu.
Dkt. Mwinyi ametoa kauli hiyo katika mashindano ya tuzo za kimataifa za kuhifadhi Qur'ani yaliyofanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam.
Kazi kubwa katika ustawi wa jamii ni kujenga maadili hasa ya vijana wetu. Suala la maadili linahitaji mikakati imara ya kuhakikisha hayaporomoki. Hii ndiyo maana Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an Tukufu Tanzania mmekuwa mfano mwema kwa taasisi nyingine kwa kuweza kuwa na shule za ngazi mbalimbali zinazofundisha na kulea na hatimaye kutoa wataalamu mahiri wenye maadili bora na kuzalisha viongozi wazuri na raia wema katika nchi yetu.
Leo tunao vijana watatu kutoka mataifa ya nje. Kwa sisi ni changamoto yetu. Lazima sasa tujikite kuandaa vijana wetu wa umri huu ili mwakani na sisi tupate kijana wetu mmoja ashiriki. Sisi ni wenyeji, tunapaswa pia kushiriki ili tuweze kushindana vizuri.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana ametoa agizo kwa walimu wa madrasa wote kuhakikisha somo la kuhifadhi Qur'ani linakuwa moja ya mitaala katika mafundisho kwa watoto.
Iwe basi angalau madarasa zetu zote kuwe na kipindi cha kuhifadhisha. Madarasa zetu zote iwe na kipindi cha kuhifadhisha. Hata kama tunasomesha ilmu kiasi gani, tunasomesha vitu gani kiasi gani, kama hii tahfidhul Qur'ani tumeiacha, tutapitwa na mambo mengi sana.
Tuna mengi tuliojisoma, tumesoma mengi sana katika msafara wetu. Katika msafara wetu tumegundua Qur'ani ipo katika baadhi ya maeneo na maeneo mengine haipo. Tumefika katika baadhi ya mikoa hakuna mtu wa kuweza kushiriki katika mashindano. Hii Tanzania hii, huu wakati tuliokuwa nao na huu mwamko mnaouona wa Qur'ani hakuna kabisa.
Katika mashindano hayo, mshindi wa kwanza waliohifadhi juzuu 30 chini ya miaka 12 alikuwa kijana toka Bangladesh Huzaifa Munir Zaman, akifuatiwa na Mohamed Zaki kutoka Indonesia, nafasi ya tatu ikichukuliwa na Ayman Mohamed Said toka Yemen. Aidha, mshindi wa kwanza waliokuwa na miaka zaidi ya 14 ni kijana Abdul Hadi Hussein Khalifa toka Libya, nafasi ya pili ikienda Yemen kwa kijana Muaz Abdullah, na nafasi ya tatu ikichukuliwa na Mohamed Hisahaji toka Syria.
Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi kwa taarifa hiyo. Mkuu.